Akawa hata sio Juma, labda amelitamka hilo neno Juma ili mradi, kwa sababu yule tayari ni mke wa mtu. Kwa hiyo kaona akitaja Juma atastirika kwenye hii stara, ila wale nahisi kuna mwanaume ambaye wanamgombania, sio Juma wala sio Asumani, wanamjua wao wenyewe. Lakini Hadija wifi yangu yule, mimi sina uelewano naye wa kivo kutokana na mambo yake ya kichawi chawi. Yaani yule ni mshirikina. Tena mshirikina yule pase, kwa sababu ni uchawi wake uko ndani ya damu, alishapewa tangia sio na bibi yake sio na nani wake. Kwa hiyo ina maana yule mimi sina uhusiano naye kiivo. Kwa hata alivyokuja kunipa hiyo taarifa, nilipokea tu taarifa kwa sababu ni tatizo lile lishafika ndani ya familia na mimi ni dada natakiwa nilizingatie. Lakini Hadija kama Hadija hapaswi kuaminiwa. Sababu Hadija mama yake wote lao moja na ni sawa tu akili zao. Wote wale ni wachawi wachawi.
Na mama yetu, dada yetu, dada Latifa. Dada, habari ya saizi?
Ah, poa tu.
Unaendeleaje?
Swalama kabisa.
Habari ya majukumu?
Ah, safi, namshukuru Mungu.
Ibana mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, kuna tukio kubwa sana alilifanya mama mkwe wake, na huyu mama tunamuita Mama Hadija. Huyu ni mdada wa kaka yake na Juma, Juma ambaye alitembea na mama mkwe wake. Sasa huyu dada naona kama alivalia njuga ile swala. Hatujui walifikishana wapi, hatujui nini kinachoendelea. Dada, saizi nini kinachoendelea katika ile tukio kubwa linaloendelea hapa mtaani kwenu?
Bwana, tukio linaloendelea kwa sasa hivi, mimi baada ya pale nahisi tulikutana siku zile. Mimi baada ya pale kwa kweli nilienda kulifuatilia lile swala, nikasema sikubali. Ili swala lazima nilivalie njuga, nijue mwisho wake ni upi. Kwa sababu hivi ni vitu vya aibu. Na kama ni familia yetu basi wanaiandama kwa kiasi kwamba tumechoka. Kwa sababu swala la Juma kutembea na mama mkwe wake sio swala dogo. Nadhani mnalifahamu hilo. Juma mimi kwanza kaka yangu mimi yule na muda mrefu kishenzi sijaonana naye. Yaani na muda mrefu. Sasa nilipochoka ni pale nilipokuja kusikia Juma katembea na mama mkwe wake tena kwa fumanizi la mwanae mwenyewe Hadija kumfumania mama yake. Mpaka hadi kupigana kuchambana mtu na mama yake. Huoni kama ni vitu vya aibu? Lakini nikaona hata hii sio swala la nini? Sio swala la kawaida. Inabidi nilivalie njuga nijue kweli kakaangu kafanya hichi kitendo, na kama kafanya hichi kitendo alikuwa na akili zake timamu au kasingiziwa. Nikasema hata ngoja nilifuatilie hili swala. Basi nimeenda nimemtafuta kakaangu, kusema ukweli nimemtafuta kakaangu sijamuona. Inavyosemekana kwanza Juma, kwanza sio inasemekana, yani kwanza Juma ana kama miezi miwili Juma haonekani. Ni muda mrefu sana Juma haonekani. Na mimi mwenyewe nimemtafuta mpaka kakaangu mpaka nikasema kwa sababu yule ni mwanaume ile kwa machimboni huko au kashazamia meli. Yule mwanaume bwana kashachoka na maisha ya mitrendisho kila siku, mara mama yake kafanya hili, mara dada yake anapitia haya, mara mke wake mwenyewe mchawi kachoka. Pengine kaamua kakaangu kuzamia hata meli akatafute maisha mengine labda baada ya haya. Sasa nilipoenda kule kumtafuta, nimemtafuta nimemtafuta sijampata. Baadaye ndio nikafikiria swala hilo, labda aidha Juma amefanya nini kajiongeza. Je, sasa ninachojiuliza, huyo Juma wanaomzungumzia wao ni Juma gani? Pengine kuna Juma mwingine labda sisi hatumfahamu, labda Juma wa kichawi, labda kipindi kile yule mama Hadija yule msukule alivyomwekaga kakaangu, labda anamsukule kopi yake ya Juma aliuacha ndani ndio huo anautumia. Hadija labda kaona yule ndio Juma, kumbe msukule. Si unanielewa? Ndio nilichowaza kwa haraka haraka, kwa sababu yule mama Hadija yule Juma ashai kumtoa msukule na tukapambana tukaendaga tukamtoa, kama una kumbukumbu. Sasa leo hii Juma huyo wao wanamzungumzia wao Juma gani? Na kati Juma huyo yeye hayupo. Ina maana Juma huyu ndio yule wa msukule, pengine yule msukule haukuisha, labda anajua mwenyewe alipokuwa ameuweka. Mimi nimechoka hapo. Au wewe kakaangu, kuna siku ushawahi kumuona Juma labda hivi siku za karibuni? Kwa sababu ni muda mrefu sana mimi Juma sijamuona. Nikuulize wewe.
Kwa upande wetu sisi naweza nikasema tuna muda mrefu sana hatujaonana na Juma, na tulivyopata hizo habari tuliingia mshtuko mkubwa sana. Tulijua labda muda mrefu Juma alikuwa amefungiwa kule ndani, kumbe we mwenyewe kuna muda hujaonana naye kabisa.
Yaani na muda mrefu kishenzi. Sasa tena wadamu, lakini sasa Juma mawasiliano hana, kumbuka.
Lakini ninyi ni ndugu wa damu.
Simu hana, yani kwa kifupi. Na alivyoondoka kwenye safari zake nilizipata taarifa kupitia rafiki yake kwamba Juma kuna mahali wataenda, lakini baadaye ile safari sikupata uhakika wowote kwamba walienda au hawakwenda. Lakini baada ya nilivyokuwa simuoni nikajua labda hizo ndo ameshasafiri.
Sasa hili nilokuja kulisikia sasa hivi kwamba mama mkwe sijui kafumaniwa na mkwewe, ndio nilipochoka. Mkwe mwenyewe ni kakaangu mimi ambaye ni Juma. Sasa sijamjua huyo Juma wanamzungumzia wao ni Juma gani, na hisi huyo Juma wanamzungumzia wao ni Juma wao wa kichawi.
Lakini dada Hadija alipokufuata wewe alikueleza vipi? Alikwambia ni Juma gani? Ni huyu Juma wa kawaida au ni Juma wao? Na wewe maswali gani uliomuuliza ili kuweza kujithibitisha kuwa ni Juma yupi anayeongelewa?
Bwana Hadija mimi ni ifi yangu. Lakini Hadija ifi yangu yule mimi sina uelewano naye wa kivo kutokana na mambo yake ya kichawi chawi. Yaani yule ni mshirikina. Tena mshirikina yule pase, kwa sababu ni uchawi wake uko ndani ya damu, alishapewa tangia sio na bibi yake sio na nani wake. Kwa hiyo ina maana yule mimi sina uhusiano naye kiivo. Kwa hata alivyokuja kunipa hiyo taarifa, nilipokea tu tayari kwa sababu ni tatizo lile lishafika ndani ya familia na mimi ni dada natakiwa nilizingatie. Lakini Hadija kama Hadija hapaswi kuaminiwa. Sababu Hadija mama yake wote lao moja na ni sawa tu akili zao. Wote wale ni wachawi wachawi. Na huyo Hasani nani sijui Hadija nani Juma wanamzungumzia wao, mpaka namtaja mume wangu jamani. Yaani huyo Juma wanamzungumzia wao. Na hisi huyo Juma wanamzungumzia wao anawezekana hata sio wa kichawi. Akawa hata sio Juma, labda amelitamka hilo neno Juma ili mradi kwa sababu yule tayari ni mke wa mtu. Kwa hiyo kaona akitaja Juma atastirika kwenye hii stara. Ila wale nahisi kuna mwanaume ambaye wanamgombania, sio Juma wala sio Asumani, wanamjua wao wenyewe.
Lakini imefikia hatua mpaka wanapigana mtu na mama yake. Hilo sio lao moja tena. Au wewe hiyo hujaisikia kwamba wamepigana kabisa na wameumizana kisa mwanaume ambaye ni Juma, sisi tulivyoambiwa.
Na hata kama lao sio moja, basi huyo Juma mpya huyo Juma mpya ambao wanamjua wao, huyo ni kibenteni mpya, tena mpya kweli, anaonyesha anaswaga, natamani hata nimuone kwamba ni mtu wa design gani mpaka kiasi kwamba mama na baba na ni mtoto na mama yake wanapigana.
Sasa dada Ratifa, najua wewe na mama Hadija hazihivi. Wewe na mama Hadija yani hampatani. Ulitumia ujasiri upi kwenda mpaka pale kwa mama Hadija kujithibitisha kuwa Juma hayupo na Juma wanayemwongelea sio yule Juma unayemfahamu wewe kaka yako?
Mimi mama Hadija kwa kifupi simuogopi. Yaani simuogopi kabisa, na yeye mwenyewe nadhani analifahamu hilo. Kwa hiyo kuhusu swala la kusema nimeenda pale nimetumia uzoefu upi, ukiniambia utakuwa labda unanirudisha nyuma. Kwa sababu unanijua kabisa kuhusiana na mama Hadija, mimi nilikuwa simuogopi hata kidogo. Yaani kwa mama Hadija mimi nimeenda tu kama naingia chooni. Nimeenda pale, nimefika, nimeuliza. Bwana vipi na husiana nini kuhusiana na wewe mmepigana tunasikia hivi na hivi na hivi. Familia kwa nini mnaiaibisha kila kukicha? Anachokisema Hadija kwamba yeye kweli kamfumania mama yake, wanachambana pale, wanabishana, mixa kutaka kupigana. Nikamwambia bwana mimi sijajia hayo. Ila huyu Juma mnamzungumzia nyie ni Juma gani? Kwa sababu Juma kakaangu mimi ninavyojua hayupo. Wakabakia wanaangaliana. Kwa hiyo ina maana Juma wanamjua wao, wanamjua wao wenyewe, wasitrendishe mambo.
Kwa hiyo sasa kuna watazamaji walikuwa wanaamini kuwa Juma anatembea na mama mkwe wake. Kwa kweli kuna watu walimtukana sana Juma. Unawaambia nini hawa waliokuwa wanamtukana Juma? Wanamwambia Juma una mambo ya ajabu sana. Unaendaje kutembea na bibi kama yule? Unaendaje kufanya kitu kama kile? Watu wamemtukana sana Juma na sio mama mkwe kama alivyo watu walivyokuwa wakitarajia.
Tena nawaomba, kakaangu hayupo hapa. Kakaangu kasafiri, yupo huko mwenyewe anatafuta maisha yake. Kashachoka na madhaa ya familia yake na ndio maana kaikimbia. Yuko huko anatafuta maisha yake. Huyo sio kakaangu. Juma anamzungumzia wao, jamani naombeni muwaulize. Huyo Juma Juma gani? Kwa sababu Juma sisi tunasikia Juma kasafiri. Ina maana huyo Juma wao wanamfahamu, wasituchoshe akili zetu. Huyo Juma wao wanamfahamu mtu na mama yake. Wanamjua Juma wao, wanamzungumzia wao, wanaopigana mpaka kutoa na meno. Wanamjua. Ila Juma kakaangu mimi hayupo. Hayupo kabisa hapa Dar es Salaam hii. Yupo zake huko anakokujua yeye. Kwa hiyo wao wamtafute Juma wao wamtendishe huku, na sio Juma kakaangu. Jamani waniachie kakaangu. Mbona familia yetu Mama Hadija anapenda kuiandama hivi?
Sawa, dada Ratifa, nakuuliza tu swali la kawaida sana. Endapo ikitokea ikajulikana kuwa ni Juma ndiyo aliyofanya hicho kitendo, je, upo tayari kuomba msamaha kwa hawa watazamaji?
Mimi kwa kweli siwezi kuomba samahani kwa watazamaji kwa sababu ninachokiongea hapa ni cha uhakika kabisa kwamba kakaangu hayupo na sio Juma huyo. Ina maana Juma wao wanamjua wao yupo, sio kakaangu kwa kweli nalikataa. Yaani sio kakaangu na ninakataa na siwezi kumuomba mtu samahani. Na sipo tayari kuomba samahani ya uongo katika kakaangu najua hayupo.
Basi sawa, sisi tutafanya Iwezekanalo tumtafute huyo Juma anayesemwa ni Juma gani. Tutajuza watazamaji huyo Juma ni Juma yupi ambaye amewagonganisha mtu na mama yake mzazi. Panapo majaliwa sisi tutaendelea kufuatilia kiundani zaidi. Sasa dada Latifa, kuna watazamaji wanakutazama. Miongoni mwa hao watazamaji kuna wazushi pia kama hivi, labda mtu na mama yake wapo wanashare nyumba moja. Unawaambia nini sasa watu wa namna hiyo?
Mimi ninachopenda kuambia, kama kuna watu ambao ni wana tabia hiyo, kwa kweli waiache hiyo tabia nzuri. Kwanza ni laana pia hadi kwa Mwenyezi Mungu. Ni laana na mnakufuru. Wewe huwezi kutembea na mume aliyotembea na mwanao ukiwa kama mzazi. Wewe mtoto pia huwezi kutembea na mume aliyotembea na mama yako, ni laana. Yaani wanafanya mauchafu, huo ni uchafu wanaofanya wao. Kwa kweli nawasihi, kama kuna watu wenye tabia hiyo waache. Tabia ya mama Hadija na mwanae sio nzuri waloifanya. Haipendezi hata kwenye jamii. Yaani kama ndo vijiji vya watu huko sijui Ethiopia sijui wapi, hawa wanapelekwa kuchomwa moto.
Bana, kama kuna watazamaji wenye tabia kama hizi za hawa watu, tafadhali dada kawasihi muache. Endelea kufuatilia chaneli yetu, tutakujuza nini kinachoendelea juu ya huyo Juma na tutampata, tunakuhakikishia tutampata.